Baada ya draw kufanyika juzi na Yanga kujikuta wamepangwa na Club Africain ya nchini Tunisia. Sasa leo 255 Football tunakuja na taswira fupi ya miamba hii kwa kuangalia baadhi ya nyota tishio zaidi katika klabu hii na ubora wao. Kupitia video hii utaweza kujua uwezo wa nyota hao, mafanikio yao pamoja na namna walivyoipa makali Club Africain. Sasa ningeomba wewe mdau wangu uungane na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kujua kwa undani madini haya. Mbali na hivyo, ningeomba wewe ambaye huja subscribe utoe sapoti yako kwa kufanya hivyo ili pindi tunatoa video zetu uwe wa kwanza kuzipata. Club Africain Tunis ni timu kubwa na kongwe nchini Tunisia. Kwa mujibu wa mtandao maarufu wa Transfermarkt, Club Africain ina kikosi chenye thamani ya paundi milioni 8.36 ambayo ni zaidi ya bilioni 21.8 za Kitanzania. Hii ni sawa na kusema Club Africain ina kikosi chenye thamani mara tano zaidi ya kikosi cha Yanga. Ingawa hiyo haifanyi kuwa sababu ya kuidharau Yanga. Club Africain ni miongoni mwa timu zenye mafanikio zaidi katika nchi ya Tunisia, nyuma ya mahasimu wao Esperance de Tunis. Mabingwa wa Tunisia mara 13 wakichukua ubingwa wao wa kwanza mwaka 1947. Mabingwa wa kombe la Tunisia, Tunisian Cup mara 13, Tunisian Super Cup mara 2, mabingwa wa Afrika mwaka 1991, bila kusahau mabingwa wa kombe la shirikisho mwaka 2011. Kwa utambulisho huo mfupi, sasa turudi kwenye mada ambayo ni nyota hatari zaidi katika kikosi hicho. Kwanza kabisa, Club Africain ina wachezaji wazuri katika kila eneo. Kiufupi, wana kikosi bora. Lakini kama ujuavyo, katika kila timu kuna baadhi ya wachezaji hatari zaidi kikosini. Hivyo hivyo kwa Club Africain. Tukianza na Chiheb Labid. Chiheb Labid ni kiungo mshambuliaji mwenye umri mdogo wa miaka 21. Anatumika zaidi kama kiungo mshambuliaji wa kati. Thamani ya nyota huyu sokoni ni pound 428,000 ambazo ni sawa na bilioni 1.12 za Kitanzania. Chiheb Labid ana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira. Pia ni miongoni mwa viungo wabunifu zaidi barani Afrika. Nyota huyu alionyesha uwezo mkubwa sana katika michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 20, akifanikiwa kuchaguliwa nyota wa mchezo mara mbili na kuchaguliwa kuwa miongoni mwa waliounda kikosi bora cha michuano hiyo iliyofanyika Machi 2021. Mara kadhaa vilabu mbalimbali barani Ulaya vilionyesha kummezea mate kama Ajax ya Uholanzi na Sporting CP ya Ureno. Katika mchezo dhidi ya Kipanga, Labid aliingia kambani dakika ya 68. Hivyo huyu anakuwa wa kwanza katika orodha ya leo kutokana na ubora wake mkubwa wa kufunga na kutengeneza mabao. Adam Gharib. Huyu ni nyota mwingine hatari ambaye ni zao la kituo cha kukuza soka cha Club Africain na kupandishwa katika kikosi cha wakubwa msimu uliopita. Nyota huyu amezaliwa mwaka 2003 na ana umri wa miaka 19. Anacheza zaidi kiungo mshambuliaji wa kulia. Ana ufanisi mkubwa wa kutumia miguu yote. Nyota huyu ni miongoni mwa nyota wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Tunisia wenye umri chini ya miaka 20. Licha ya kuwa na msimu mmoja pekee toka apandishwe kikosi cha wakubwa akitokea timu ya vijana ya Africain, lakini amekuwa gumzo nchini Tunisia kutokana na uwezo wake mkubwa wa kutunza mpira, mikimbio ya kiufundi na kutanua safu ya ulinzi. Anapiga mashuti, pia ni mbunifu. Gharib ndiye mchezaji anayeongoza kwa kufanyiwa madhambi katika kikosi cha Africain. Vilabu kadhaa nchini Ujerumani pamoja na nchini Ufaransa vinapigania vikumbo kuwania saini ya kinda huyo wa dhahabu. Nadir Ghadri. Huyu ndiye nyota mwenye thamani kubwa zaidi katika kikosi cha Club Africain. Thamani yake inakadiriwa kufikia paundi 600,000 ambazo ni sawa na bilioni 1.5 za Kitanzania. Uzoefu pamoja na kupita katika vilabu mbalimbali barani Ulaya kama nchini Ujerumani, Ufaransa na Bulgaria kunamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Miongoni mwa vilabu alivyopita ni pamoja na Royal Antwerp na KVC Westerlo za nchini Belgium, JA Drancy na AC Alats za Ufaransa. Akapita pia mafunzo ya soka katika kikosi cha Ufaransa mwaka 2011 katika kituo cha Drancy. Jamani, kiungo mkabaji mzuri tu. Pia anamudu kucheza kama beki wa kati. Kiujumla amecheza michezo 132 ya CAF Champions League na pia ni miongoni mwa nyota wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Tunisia. Katika mchezo dhidi ya Kipanga ameingia kambani dakika ya 81 akitumia vizuri fursa ya mkwaju wa penalty. Hivyo jamaa ni mchezaji aliyekamilika kweli kweli. Wa nne, Larry Azuni. Nyota huyu ana uraia pacha wa Tunisia pamoja na Ufaransa. Ndiye nyota wa pili mwenye thamani kubwa kikosini nyuma ya Nadir Ghadri akiwa na thamani ya paundi 540,000 sawa na bilioni 1.4 za Kitanzania. Huyu mwamba ni kiungo wa kati mwenye uwezo mkubwa mno wa kukaba, kutawala vita zote za hewani, pia ana nguvu na ni mpigaji mzuri tu wa pasi. Azun Lari amechukua mafunzo yake ya soka nchini Ufaransa katika akademi ya Olympique Marseille. Marseille ni miongoni mwa vituo vikubwa zaidi vya soka duniani. Azuri amecheza ligi ya Ufaransa kwa misimu mitano, akipita pia Nimes Olympique pamoja na FC Lorient. Pia amepita katika klabu ya FK Kortrijk ya nchini Ureno na baadaye kujiunga na Club Africain. Hao ni baadhi tu ya nyota tishio wanaounda kikosi cha miambahiyo ya Tunisia. Pia kuna nyota wa kigeni ambao ni pamoja na Rodrigo Kosi ambaye mwaka 2019 alichaguliwa kama mchezaji bora kijana wa kigeni katika ligi kuu Tunisia. Pia kuna Mahmoud Amadou Sabo, nyota wa timu ya taifa ya Niger na wengineo wengi. Naomba niachie maoni yako juu ya lolote la kuwashauri Yanga kabla ya kuja na video ya jinsi Club Africain wanavyocheza kiufundi. Usisahau kusubscribe. Asante.